Sasa hakuna hukumu tena kwa watu wote ambao hawaongozwi na mili, lakini wanaongozwa na Roho wa Kristo. Biblia inasema kwamba sheria ya Roho wa uzima ndani yake Yesu Kristo imewaweka huru kutoka kwa sheria ya dhambi na mauti. Na Biblia inaendelea kusema kwamba kile sheria ilishindwa na kufanya, Mungu alifanya kwa kumtuma mwana wake Yesu Kristo aliyekuja na mwili wa dhambi na akaweza kuadhibu dhambi juu ya mwili wake Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna sadaka ingine ambao wanadamu wamepewa ila mwili wake Yesu Kristo na damu yake, ambao unaweza kupatia wanadamu wokovu, inaweza kupatia wanadamu uponyaji, inaweza kupatia wanadamu ukombozi, inaweza kupatia wanadamu baraka zote ambao wanahitaji hapa duniani, inaweza kupatia wanadamu vipawa vyote ambao wanahitaji hapa duniani, na pia inaweza kuhesabia kuwa haki, isipokuwa hiyo sadaka yake Yesu Kristo na mwili wake. Bwana asifiwe sana. Sadaka ingine yote ambao inawekwa juu ya hiyo sadaka ya damu ya Yesu Kristo au matendo mengine yote ambao yanafanyika juu ya sadaka ya damu ya Yesu Kristo na mwili wake ni kuonyesha kwamba damu ya Yesu Kristo haina nguvu kabisa. Yaani watu wanaonyesha kwamba damu ya Yesu Kristo haina nguvu kabisa. Ni kuonyesha kwamba watu hawana imani ndani ya ile kazi Yesu Kristo aliweza kufanya pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Ni kuonyesha kwamba watu hawana imani ndani ya Mungu na mwana wake Yesu Kristo, na ni kuonyesha kwamba watu hawaelewi ile kazi Mungu alifanya kupitia mwana wake Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani, akafa na akazikwa na akafufuka, ili mwanadamu akaweza kukombolewa kutoka kwa dhambi zake, kutoka kwa nguvu za giza, nguvu za shetani, na pia kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mungu na akuinulie. Amen.